Kwaheri Job Yustino Ndugai. Jana Agosti 6 mwaka 2025, majira ya jioni, tumepokea taarifa ya majonzi na kushtua ya kuondokewa na aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa jimbo la Kongwa jijini Dodoma, Job Yustino Ndugai, kilichotokea baada ya kuugua ghafla akiwa jijini Dodoma. Kifo cha Ndugai kimeshtua zaidi, kwani ni siku chache tu zimepita tangu aonekane hadharani akijinadi mbele ya wajumbe wa CCM kuomba ridhaa ya kupitishwa kwenye mchakato wa kura za maoni ili apate nafasi ya kugombea tena ubunge katika jimbo la Kongwa, na kwa kweli wajumbe hawakumwangusha. Agosti 4 wakamtangaza kuwa mshindi na kazi ikabaki kwake tu kuchuana na wagombea wa chama kingine katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Saa chache baada ya bunge kuthibitisha kifo chake, zimeibuka taarifa nyingi, kila mtu akimzungumza kwa namna alivyomfahamu. Na hicho ndicho kilichotusukuma ST Bongo kukuandalia makala hii inayomuelezea vizuri gwiji huyu wa siasa nchini. Job Yustino Ndugai amezaliwa Januari 21 mwaka 1963 huko Kongwa jijini Dodoma, ambapo alianza kwa kupata elimu ya msingi katika shule ya Mtare mwaka 1971 mpaka mwaka 1977 na kuendelea katika shule ya sekondari Kibaha mwaka 1978 hadi mwaka 1981 alipohitimu kidato cha 4, na kisha akajiunga na shule ya Old Moshi kwa ajili ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Mwaka 1986 hadi mwaka 1988 alipata stashahada ya usimamizi wa wanyamapori katika chuo cha Mweka, ambapo baadaye aliendelea na shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam aliyoipata kuanzia mwaka 1989 hadi mwaka 1993. Mwaka 1994 hadi 95 alisoma masomo ya uzamili, yani postgraduate, katika chuo cha kilimo nchini Norway, na baadaye akahitimu shahada ya umahiri, yani masters, kutoka chuo hicho hicho mwaka 1995 hadi mwaka 1996. Safari yake ya kielimu iliendelea tena katika Eastern and Southern Africa Management Institute, kwa kifupi ISAMI, ambako alisoma na kupata shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara, yani MBA, kati ya mwaka 2005 hadi mwaka 2008. Job Ndugai amehudumu katika nafasi ya ubunge wa Kongwa kuanzia mwaka 2000 mpaka umauti unamkuta, ambapo akiwa bungeni alipita katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo naibu spika wa bunge kuanzia mwaka 2010. Novemba 17 mwaka 2015, Ndugai alichaguliwa kuwa spika wa bunge baada ya kupata kura 254 kati ya 365 zilizopigwa na wabunge, ambapo mpinzani wake Goodluck Ole Medeye kutoka Chadema alipata kura 109 huku kura 2 zikiharibika. Mnamo Januari 6 mwaka 2022, Job Ndugai alitangaza rasmi kujiuzulu nafasi yake ya uspika wa bunge baada ya kutokea mvutano baina yake na serikali, ushauri ambao baadaye alisema amepewa na John Malecela. Moja ya mambo yatakayokumbukwa akiwa spika wa bunge ni pamoja na mijadala kadhaa ikiwemo sakata la wabunge 19 wa Chadema waliovuliwa wanachama wao na kuhojiwa kwa baadhi ya wabunge akiwemo Josephat Gwajima na Jerry Muro kwa tuhuma za kushusha hadhi na heshima ya bunge. Mbali na ubunge, hayati Ndugai alifanya kazi sehemu nyingi ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba Selous na Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, yani TAWIRI. Aidha ni mwalimu taaluma na amepitia mafunzo mbalimbali ya kijeshi na kiutawala ndani na nje ya nchi. Licha ya kujiuzulu nafasi yake ya spika, Job Ndugai ameendelea kuwa na ushawishi mkubwa kisiasa katika jimbo lake na katika kura za maoni za CCM kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Amepata ushindi wa kishindo kwa kura 5690, jambo lililodhihirisha bado anayo imani kubwa kutoka kwa wananchi wa Kongwa pamoja na wanachama wa chama chake. Marehemu Job Ndugai ni mume wa Fatma Mganga ambaye mara kadhaa amekuwa akimtambulisha bungeni kwa upendo yeye pamoja na watoto wake. ST Bongo tunatoa pole kwa familia ya Job Ndugai, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Kongwa, serikali, ndugu na jamaa walioguswa na msiba huu, na tunaungana na Watanzania wote kumwombea marehemu Job Yustino Ndugai mapumziko mema.